Kamati ya sera ya fedha ilikutana jana tarehe 1 Oktoba na kuamua kwamba riba ya Benki Kuu itaendelea kuwa asilimia 5.75 kwa kipindi cha Oktoba hadi Desemba 2025, na kwa muktadha huo Benki Kuu ya Tanzania itatekeleza sera ya fedha kwa lengo la kuhakikisha kuwa riba ya mikopo ya siku 7 baina ya mabenki inabaki ndani ya wigo wa asilimia 2 juu au chini ya riba ya Benki Kuu. Uamuzi huu umetokana na tathmini iliyofanyika kuhusu mwenendo wa mfumuko wa bei na ukuaji wa uchumi. Hivyo mfumuko wa bei ulikuwa asilimia 3.4 mwezi Agasti na unatarajiwa kubaki ndani ya lengo la asilimia 3 hadi 5. Wakati huo huo, makadirio ya Benki Kuu ya Tanzania yanaonesha kuwa uchumi utaendelea kukua kwa kasi ya kuridhisha. Kuhusu utekelezaji wa sera ya fedha kwa robo ya iliyoishia Septemba 2025, nafurahi kuwajulisha kwamba utekelezaji wa sera ya fedha katika robo ya mwaka iliyoishia Septemba 25 ulifanikiwa kuwepo kwa ukwasi wa kutosha kwenye mabenki, na Benki Kuu ilitumia nyenzo zake za sera ya fedha hususan mikopo ya muda mfupi kwa mabenki ili kuongeza ukwasi kwenye uchumi. Hatua hii ilichangia kuimarisha ukwasi na kupelekea kupungua kwa riba ya mikopo ya siku 7 baina ya mabenki, ambapo benki zilikopeshana ndani ya wigo uliowekwa wa asilimia 2 juu au chini ya CBR au ile riba ya Benki Kuu. Mfumuko wa bei pia umeendelea kupungua na kufikia malengo ya Benki Kuu katika nchi nyingi duniani. Kufuatia mwenendo huo, benki kuu nyingi duniani ziliamua kudumisha au kupunguza riba zao za Benki Kuu ili kuendana na sera ya fedha ili kuchochea ukuaji wa uchumi. Benki Kuu ya Tanzania inakadiria kuwa uchumi utaendelea kuimarika na inatarajia kwamba utakuwa zaidi ya asilimia 6 katika robo ya pili na ya tatu ya mwaka 2025. Ukuaji katika robo ya nne ya mwaka 2025 unatarajiwa pia kuwa na mwenendo wa kuridhisha. Matarajio haya yatachagizwa zaidi na uwekezaji unaofanywa na serikali pamoja na sekta binafsi ambao umeendelea kuongezeka hususa kwa mauzo ya bidhaa na huduma nje ya nchi. Nafurahi kuwajulisha kuwa utekelezaji wa bajeti katika robo ya kwanza ya mwaka 2025/26 ulikuwa wa kuridhisha kwa Tanzania bara na Zanzibar. Mapato ya ndani yalivuka lengo kutokana na mwenendo mzuri wa ukusanyaji wa mapato kufuatia kuongezeka kwa utayari katika ulipaji wa kodi pamoja na usimamizi mzuri wa kodi sambamba na uthabiti wa matumizi ya serikali yaliyoendelea kuianishwa na rasilimali zilizokuwa zimekusanywa, hali inayoakisi usimamizi madhubuti wa fedha za umma. Vile vile, deni la taifa halikuwa na mabadiliko makubwa katika robo mwaka iliyotangulia, ambapo sehemu kubwa ya fedha zilizopokelewa zielekezwa kwenye miradi ya kimkakati ya ujenzi wa miundombinu.
Ukuaji wa pato la taifa, kupungua kwa nakisi ya akaunti ya nje, ufanisi wa sekta kama vile utalii, kilimo na madini. Yote haya yanaonyesha uimara wa uchumi wetu licha ya changamoto zinazoendelea kuikumba dunia kwa sasa. Tunafurahia pia mwelekeo chanya wa mfumuko wa bei, mapato ya serikali na akiba ya fedha za kigeni. Kwetu kutoka sekta ya kibenki ama mabenki, Haya yanatupa uhakika wa uthabiti wa uchumi wetu.
UFM. Kutoka Tabata, Dar es Salaam,